Mtazamaji wa Nish TV, karibu kwa wakati mwingine. Leo tunakuletea habari za michezo na hizi zinawahusu wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya Confederation Cup, na hao sio wengine ni Young Africa. Ebana, kama tunavyojua Young Africa walikuwa wameenda nchini Kongo kule kumalizia mchezo wao wa hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe. Sasa bana, taarifa njema ni kwamba timu hiyo imeweza kupata ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Faridi Musa akitokea benchi kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya, na goli imefungwa dakika ya 67. Goli zuri kweli kweli na kuwapa Yanga ushindi na kufuzu kibabe kwenye kundi D, na kuweza kuwafanya na wakifikisha pointi 13 na wakiwa na magoli 5, na wakwambia wamepita kibabe. Ebana, kama tunavyojua Yanga walisafiri kwenda kule nchini Kongo, waliweza kwenda na ukiangalia kikosi ambacho kimeweza kucheza kwa siku ya leo, wameweza kuwakosa nyota wao wa muhimu kwenye mchezo huo. Kwa mfano pale golini wameweza kumkosa goalkeeper wao wa muda wote, huyu si mwingine ni Djigui Diarra ambaye alikuwa amekaa nje kwa sababu ya kinidhamu baada ya kupata zile kadi mbili za njano. Kwa hiyo walikuwa haimruhusu kucheza mechi ya leo, lakini wakimkosa midfielder wao si mwingine ni Daktari Khalid Aucho pale katikati, ni kutokana na kupata majeraha kwenye mechi hii ya kufuzu AFCON alipokuwa akichezea timu yake ya taifa ya Uganda. Lakini pia waliweza kumkosa Aziz Ki, yes, waliweza kumkosa Aziz Ki pale hakuwepo, alienda nyumbani na alikuwa hajarejea kujumuika na kikosi pamoja kufanya mazoezi kwa pamoja. Lakini ukiachana na yote ni kwamba Young Africa siku ya Jumatatu itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 watarejea nyumbani ili kuendelea na ligi kuu. Lakini huko Kongo wameweza kufanya mambo makubwa, tumeona wameweza kufungua tawi lao kule Lubumbashi nchini Kongo, lakini pia waliweza kufanikiwa kugawa kadi kwa wanachama Young Africa kule Kongo, na tawi lao bana lilikuwa linaitwa ni tawi la Wakali Kwanza la kule Lubumbashi nchini Kongo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Yanga wamefuzu wakiwa wanaongoza kundi, na kama US Monastir akishinda chini ya magoli mawili means watakuwa wanalingana pointi wote ni 13. Kwa hiyo Yanga ataanzia away, na mantiki ni kwamba wale wote wanaoshinda au wanaopita kwenye group stage na kwenda hatua inayofuata robo finali, ukipita ukiwa unaongoza kundi unakuwa na advantage ya kuanzia away, means unaanzia away kucheza na wengine, baadaye utarudi home ili uweze kumalizia. Hebana, hii ni Nish TV, tuko hapa kukuletea habari kubwa na zinazojiri. Usiendelee. Ebana, usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa hizi, bonyeza alama ya kengele, na mimi ni Tora Boy, tukutane wakati mwingine.